Saa 12 asubuhi, Trisha aliamka kimya kimya kitandani kwake kisha kwenda kabatini na kuvua gauni lake la kulala na kuanza kuvaa nguo nyingine. Trisha alimtizama mume wake aliyekuwa amelala usingizi mzito kitandani na taratibu alivaa suruali ya jeans ya bluu pamoja na blauzi nyeusi. Trisha alichukua pochi yake ndogo nyeusi na kuivaa begani kisha kuchukua viatu aina ya sendo na kuvibeba mkononi kisha kufuata mlango wa chumba akitembea kwa kunyata. Taratibu Trisha alifungua mlango akimtizama mume wake kisha kutoka nje ya chumba akifunga mlango taratibu kisha kutembea kwa haraka akielekea nje. Trisha alifungua geti lake kimya kimya kisha kukimbilia gari lake lililokuwa limepakiwa pembeni ya nyumba kisha kuingia kwa haraka na kulitoa nje ya geti. Trisha alishuka kwenye gari lake kwa haraka na kukimbilia geti lake ambalo alilifunga taratibu kisha kukimbilia gari lake na kuliondoa kwa mwendo kasi. Trisha aliwasha taa za gari akimtizama barabara iliyokuwa imetanda giza la asubuhi akifikiria jinsi muda unavyozidi kwenda wakati bado hajafanya mapenzi na mume wake kama alivyoagizwa. Kwa mbali Trisha alianza kuona duka la Bibi Lucia lililokuwa na giza ndani japokuwa mlango wa mbele ulikuwa wazi. Kwa haraka Trisha alipaki gari mbele ya duka la Bibi Lucia kisha kushuka na pochi yake na kufuata mlango wa duka. Hodi. Bibi Trisha aliita kwa upole akiingia ndani ya duka taratibu lakini hakuona vitu vizuri kutokana na giza. Bibi upo? Au umeacha duka wazi ukaondoka? Trisha aliita kwa nguvu kisha kuvua pochi yake ili atoe simu na kutumia tochi yake kuona ndani ya duka hilo. Ghafla Trisha aliona mwanga mkali mweupe mkali ukitokea kwenye mlango wa ofisi ya duka hilo iliyokuwa nyuma ya kaunta na kutoa macho kwa mshtuko. Mwanga huo uliwaka kwa sekunde chache kisha kujizima na kumwacha Trisha akihisi moyo wake kudunda kwa kasi na taratibu aliona mlango wa ofisi hiyo ukifunguliwa. Trisha alitoa simu kwa haraka na kuwasha tochi kisha kushusha pumzi za ahueni kwa nguvu baada ya kumwona Bibi Lucia akitoka nje ya ofisi hiyo. Bibi umenishtua, Trisha alisema akijishika kifuani na Bibi Lucia alifuata ukuta kisha kubonyeza swichi na kuwasha taa ya ndani ya duka. Trisha alizima tochi ya simu yake kwa haraka kisha kumtizama Bibi Lucia aliyekuwa amevaa gauni refu leusi na kitambaa cheusi kichwani. Umekuja dukani kwangu kabla hata hapajapambazuka halafu mimi ndo nimekushtua wewe. Bibi Lucia alisema kwa kusuta akivuta kiti cha kaunta na kuketi kwa uchovu. Samahani bibi. Nimewahi ili nirudi nyumbani kabla mume wangu hajaamka. Trisha alijitetea kwa upole akifuata kaunta na ghafla aliona paka mweupe akimtukia Bibi Lucia na kulala pajani mwake. Haya. Una shida gani? Mmeshindwa kufuata maagizo yangu? Bibi Lucia aliuliza akipapasa manyoya ya paka huyo mzuri aliyeonekana kufurahia kukunwa. Trisha aliweka pochi yake juu ya kaunta akimtizama paka huyo aliyekuwa mweupe asiye na doa la rangi yoyote kisha kumtizama Bibi Lucia aliyekuwa akimtizama kwa makini. Tumeweza kufanya kila kitu ila bado sijalala na mume wangu. Ndoa yangu iko matatani mama, nimekuja unisaidie kuiokoa. Trisha aliomba kwa upole na Bibi Lucia alimtizama na kufikiria kwa muda. Nipe mkono wako wa kushoto. Bibi Lucia alisema akinyoosha mkono wake juu ya dawati la kaunta na Trisha alimshika mkono Bibi Lucia akimtizama kwa wasiwasi. Bibi Lucia alikamata mkono wa Trisha na kunyoosha vidole vizuri kisha kuchunguza mistari ya kiganja chake kwa makini. Naweza kukusaidia uweze kungono na mume wako ila siwezi kumfanya akupende. Bibi Lucia alisema akiacha mkono wa Trisha na Trisha alikunja sura kwa mshtuko. Nataka anipende. Kwa nini huwezi kunisaidia? Trisha aliuliza kwa wasiwasi na Bibi Lucia alimtizama paka wake akiendelea kumkuna taratibu. Kwa sababu moyo wake tayari umechukuliwa na mtu mwingine. Hawezi kukupenda wakati tayari anampenda mtu mwingine kwa dhati. Bibi Lucia alisema kwa msisitizo na Trisha aliacha mdomo wazi kwa mshtuko. Hapana. Kama anampenda mtu itakuwa ni mimi. Trisha alikataa kwa mshtuko na Bibi Lucia alitabasamu kwa dharau. Kama unaamini hilo, kwa nini umekuja dukani kwangu saizi?
Bibi Lucia aliuliza kwa kejeli na paka alijinyoosha na kujigeuza mapajani kwake. Ni nani? Huyo mtu mwingine ni nani? Trisha aliuliza kwa uchungu, machozi yakijaa machoni. Siwezi kujua. Pole sana. Unataka dawa ya kungono naye? Bibi Lucia aliuliza akimtizama Trisha aliyekuwa akitokwa na machozi. Bibi E. Huwezi kuniambia kitu kama hicho halafu unipoteze. Trisha alisema kwa ukali na Bibi Lucia alimchukua paka wake na kumweka chini kisha kunyanyuka taratibu. Ulitaka nikudanganye? Bibi Lucia alisema kwa dharau akitoka nje ya kaunta na kufuata moja ya shelfu la dukani kwake. Hapana. Tatizo huelewi Bibi Lucy. Huyu ni mume wangu wa nne. Nimeshasemwa na watu wengi sana kwamba sipendeki na ninaachika kisa sizai. Nikiachwa na Joshua zitaweza hiyo aibu. Trisha alisema kwa uchungu akizidi kutokwa na machozi na Bibi Lucia alichukua chupa ndogo ya mbao kwenye shelfu na kumuonyesha Trisha. Paka alitoka nje ya kaunta kisha kumfuata Bibi Lucia na kusimama kando yake akimtizama Trisha. Sijasema atakuacha, nimesema hawezi kukupenda. Na ukimpa mambo matamu kitandani, atabaki na wewe hata kama moyo wake ni wa mwingine. Ungekuwa muumini wa Hedone labda ndo angeweza akakusaidia. Bibi Lucia alisema akitoa mfuniko wa chupa hiyo na juu yake kulikuwa na kidude cha kupuliza kama marashi, spray cup. Trisha alijifuta machozi na mkono kisha kumtizama Bibi Lucia kwa mshangao na paka alilala chini akizidi kumtizama Trisha. Muumini kivipi? Trisha aliuliza kwa mshangao na Bibi Lucia alimtizama kwa tabasamu la kumchora. Hayo ni maongezi ya siku nyingine. Chukua hii chupa, ndani yake kuna mkojo wa Mfalme Hedone. Bibi Lucia alisema akifungua kichwa cha chupa hiyo kisha kumioshea Trisha. Trisha alimfuata Bibi Lucia akikunja sura kwa kinyaa kisha kupokea chupa hiyo. Nusa. Bibi Lucia alisema kwa msisitizo na Trisha alizidi kukunja sura kwa kinyaa kisha kuinama na kunusa chupa hiyo. Trisha alitoa macho kwa mshtuko kisha kuzamisha pua yake ndani ya chupa hiyo na kunusa kwa shauku. Mbona unanukia kama pafyumu? Trisha aliuliza kwa mshangao kisha kuinama na kuendelea kunusa chupa hiyo. Ndo maana nauzaga kama marashi kwa watu wasiojua. Nenda nyumbani halafu ujaze huu mfuniko mkojo wako kisha uchanganye na wahedoni ndani ya hiyo chupa. Tingisha hiyo chupa ili ichanganyike vizuri kisha mpulizie mumeo usoni. Hii dawa hukaa kichwani kwa mtu kwa masaa 24 tu. Unaweza ukarudia kila muda unapohitaji. Bibi Lucia alielezea kwa makini na Trisha alibaki akiwa anamtizama kwa mshangao. Nimpulizie mkojo mume wangu? Trisha aliuliza kwa kinyaa na Bibi Lucia alitabasamu kwa dharau. Ndiyo. Ila utambue kwamba yoyote yule utakayempulizia dawa hii, awe mwanaume au mwanamke, atakutaka kwa nguvu zote. Wengine wanaweza hata kukubaka usipokubali kufanya nao. Bibi Lucia alisema kwa msisitizo akimkabidhi Trisha mifuno ya chupa hiyo na Trisha aliipokea akiwa ameganda kwa wasiwasi. Na nisipofanya na mume wangu mpaka muda ukapita itakuwaje? Trisha aliuliza kwa uoga na Bibi Lucia alianza kutembea akielekea kwenye kaunta akifuatwa na paka wake nyuma. Usipolala na mume wako, utazaa mtoto ambaye ni nusu wewe na nusu Hedone. Hedone siyo binadamu, utazaa kitu ambacho kinaweza kukua. Bibi Lucia alisema kwa msisitizo akiingia ndani ya kaunta akimwacha Trisha akiwa ameganda kwa mshangao. Okay, unanidai shingapi? Trisha aliuliza kwa upole akifunga chupa na Bibi Lucia aliketi kwenye kiti chake na kuzunguka nacho taratibu. Sipokeagi hela kabla sijafungua duka. Uje baadaye kunilipa. Bibi Lucia alisema akizunguka zunguka na kiti chake na Trisha alitoa tabasamu la upole kisha kugeuka na kuondoka nje ya duka hilo. Bibi Lucia alichungulia nje ya dirisha kulikokuwa na mwanga hafifu wa kupambazuka kisha kumtizama Trisha akiingia kwenye gari lake. Paka alirukia juu ya dawati la kaunta na ghafla paka huyo alibadilika na kuwa Damien aliyekuwa amekaa juu ya meza akiwa amevaa nguo nyeupe.
Bibi Lucia alimtizama Damien akitabasamu na ghafla ngozi yake iling'aa mwanga mweupe kwa sekunde chache na baada ya mwanga kuzima, Bibi Lucia alikuwa amebadilika na kuwa ya msichana mrembo, makamo wa miaka 25, ambaye alikuwa na nywele ndefu za mawimbi, macho makubwa ya kirembo yenye kiini chenye rangi ya kijani na kwenye lipsi zake pana alikuwa amejipaka lipstiki nyeusi. Lucy, huyo mwanamke ananuka shida, anatufaa. Damien alisema kwa msisitizo akimtizama Bibi Lucia aliyekuwa na mwili wa kirembo uliovaa suruali nyeusi iliyombana, blauzi nyeusi ilimchora kifua chake pamoja na viatu virefu vyeusi. Nashughulikia hilo. Yeye na wenzake wote wawili utawapata. Ila mimi nataka tuongee kuhusu makubaliano yangu mimi na wewe. Ulisema nikikusaidia kumpata Kamila, utanipunguzia adhabu. Lucy alisema kwa adabu na Damien alimtizama akitabasamu. Kwani nimeshampata? Bado hajawa malkia. Damien alisema kwa kujiamini akikanyaga shelfu la dawati na mguu mmoja kisha kukunja nne na mguu wa pili. Umeshalala naye. Vimebaki vitu vichache tu tukamilishe ritual ya kumfanya awe malkia. Please. Nifutie hii adhabu. Sijalala na mwanaume kwa miaka 3 sasa na karibia kuwa kichaa. Lucy aliomba kwa uoga na Damien alizidi kutabasamu akijiegemeza juu ya dawati. Kwani nimekunyima usifanye mapenzi? Damien aliuliza akitabasamu kwa dharau na Lucy alikunja sura kwa mshangao. Kila ninayefanya naye anakufa mara baada ya kumwaga. Nimeshaua wa kutosha, please nihurumie. Najua nilikusaliti pale nilipogawa mali yako kwa wanaume wengine, please nisamehe. Lucy aliomba kwa upole akisimama akiwa amefunga mikono kama anasali. Embu kaa. Damien alisema akinyoosha mkono wake kisha kuushusha chini na Lucy alihisi nguvu nzito ikimsukuma na kumrudisha kwenye kiti. Kama unataka kujua nini maana ya mateso, nifananishe tena na hao viumbe wako. Damien alisema akikunjua miguu yake huku sura yake ilibadilika kwa hasira na ghafla macho yake yalibadilika na kung'aa rangi nyekundu. Nisamehe mfalme wangu. Sitathubutu tena. Lucy alisema akiinama chini kwa adabu na Damien alilegeza sura yake na macho yake yalirudi kuwa kahawia kama kawaida. Okay. Na kupunguzia adhabu, sasa hivi unaweza kufanya na mwanaume yoyote yule na hatakufa. Damien alisema akitabasamu na Lucy alinyanyua uso wake akitabasamu kwa furaha. Asante, asante sana. Lucy alisema akitoa tabasamu lake la kirembo na Damien alinyoosha kidole kumnyamazisha. Ila endapo mwanaume huyo atakusaliti na kufanya mapenzi na mwanamke mwingine, atakufa na roho yake itakuwa ni mali yangu. Damien alisema kwa msisitizo na tabasamu lilifutika usoni kwa Lucy. Kwa nini ufanye hivyo mfalme wangu? Lucy aliuliza kwa upole na Damien alishuka kwenye dawati na kusimama. Ili ujue uchungu wa kusalitiwa kila utapowazika wanaume zako. Damien alisema akikaza sura yake na Lucy alitabasamu kwa dharau. Nipata mwanaume mwaminifu. Lucy alisema kwa kujiamini na Damien aliangua kicheko kwa nguvu huku mwili wake ukipotea taratibu. Lucy alikunja sura kwa hasira akimtizama Damien aliyekuwa akikauka kicheko akimalizia kupotea kisha kusimama na kufyonza kwa hasira. Kila la kheri. Lucy alisikia sauti ya Damien ikimnong'oneza sikioni mwake na kugeuka kwa haraka ila hakumuona. Trisha alipaki gari nje ya geti la nyumbani kwake kisha kuchukua chupa aliyopewa na Bibi Lucia na kuitizama kwa muda. Baada ya kufikiria kwa muda, Trisha alichukua simu yake kwenye pochi na kumpigia Bella. Hello. Bella alipokea simu kwa sauti ya usingizi akiwa amelala kwenye juu ya kitanda cha deka cha bweni. Umeshalala na bwana ako? Trisha aliuliza na Bella alijigeuza na kulala kwa mgongo akifikicha macho yake kwa usingizi. Hapana. Mpaka kesho. Leo mama ameniita nyumbani, boyfriend wake amempiga tena. Bella alijielezea kwa sauti ya usingizi na Trisha alikunja sura kwa mshangao. Okay, hakikisha unafanikisha. Bibi Lucia amesema ni lazima, la sivyo tutapata madhara. Trisha alisema kwa msisitizo na Bella alikunja sura kwa mshangao. Nitafanya.
Bella alijibu akihisi kama Trisha anadanganya ili kumtisha. Okay. Ngoja nimcheki Samira. Trisha alisema kisha kukata simu na kumpigia simu Samira kwa haraka. Hey mrembo. Samira alipokea simu kwa uchangamfu akiwa amekaa kitandani akiwa amevaa kanga moja kifuani. Hello dear. Umeshafanya na bwana wako? Trisha aliuliza kwa upole na Samira aligeuka na kumtizama Nabil aliyekuwa amevaa boksa pekee akiwa ameinamia stuli akiwa ameketi kwenye kona ya kitanda na alikuwa akitengeneza msokoto wa bangi. Mimi tayari saa nyingi sana. Samira alisema kwa tabasamu akinyoosha mguu wake na kuparaza mgongo wa Nabil na kucha zake za miguu. Nabil alishtuka kwa msisimko akiweka msokoto mdomoni kwake kisha kuchukua kiberiti cha gesi kwenye stuli na kuuwasha. Oh, safi sana. Bibi Lucia amesema ni muhimu sana. Samira alimsikiliza Trisha aliyekuwa anasema kwa msisitizo na Nabil alivuta moshi wa msokoto wa bangi kisha kuupuliza akimkabidhi Samira msokoto huo. Hata kama asingesema ni muhimu, ningefanya tu. Samira alisema kwa utani akipokea msokoto huo kisha kuuweka mdomoni na kuuvuta. Haya bana. Nitakuona baadaye. Trisha aliuliza akitabasamu na Samira alimeza moshi na kuupuliza puani kwake. Nabil alisimama akimtizama Samira aliyekuwa anaongea na simu kisha kushusha na kuvua boksa yake na kubaki mtupu. Nafikiri nitakuambia nikiongea na hubi wangu. Samira alisema kwa tabasamu kisha kugeuka na kumtizama Nabil aliyekuwa amesimama akiwa mtupu. Samira alilala kwa mgongo aking'ata lipsi zake kwa uchokozi kisha kuvuta pafu moja la bangi akimtizama Nabil na taratibu Nabil alipanda kitandani na kulala pembeni yake kisha kupandisha kanga ya Samira na kupeleka mkono katikati ya mapaja yake. Okay. Nataka nikuambie kuhusu kitu Bi Lucia amenipa. Samira alimsikiliza Trisha kwenye simu akiendelea kuvuta bangi na taratibu alihisi mkono wa Nabil kwenye ua lake na kujikuta akipanua miguu yake kwa hamu. Amekupa nini e? Ash. Samira alijikuta akilalamika kwa utamu baada ya kusikia vidole vya Nabil vikipapasa punje ya ua lake. Sami e. Nini shida? Trisha aliuliza kwa mshtuko akimsikiliza Samira aliyekuwa akilalamika kimahaba kwenye simu. Samira alizungusha kiuno kwa utamu na taratibu Nabil aliingiza kidole kwenye ua lake lilokuwa linateleza kwa unyevu. Samira aliweka simu na bangi kwenye meza ya pembeni akitoa mkono wa Nabil kwenye ua lake kisha kunyanyuka na kuchuchumaa juu ya Nabil. Samira alilengesha mbao ya Nabil kwenye ua lake kisha kukalia akiinama na kumkumbatia Nabil na kuanza kuzungusha kiuno chake juu chini. Samira alilalamika kwa utamu na Nabil alikamata makaio yake makubwa na kuyapapasa taratibu. Trisha alibaki mdomo wazi baada ya kugundua nini kinaendelea na kukata simu kwa haraka. Trisha alitingisha kichwa kwa kusikitika akishuka kwenye gari kisha kufungua geti lake na kuingiza gari lake ndani. Trisha aliweka chupa aliyopewa kwenye pochi kisha kuingia ndani jua likiwa limeanza kuchomoka na moja kwa moja alienda chumbani ambako alimkuta Joshua akiwa ametoka kuoga na taulo kiunoni. Umetoka wapi? Joshua aliuliza akivua taulo na kuanza kujikausha maji mwilini. Nilienda dukani mara moja. Trisha alijitetea akiingia chumbani na Joshua alifyonza akitabasamu kwa dharau. Umeanza umalaya si ndio? Na ndo maana sitakaa nikuguse tena. Joshua alisema kwa hasira kisha kuinama na kuanza kukausha miguu yake. What? Trisha aliuliza akiwa ameganda kwa mshtuko na Joshua aliendelea kujikausha kama hamuoni. Bila kusema neno, Trisha alienda bafuni na kujifungia kwa haraka kisha kufungua pochi yake na kutoa chupa aliyopewa. Kwa haraka Trisha alivua suruali na nguo yake ya ndani kisha kuchuchumaa na kufanya kama alivyoagizwa na Bibi Lucia. Baada ya kuchanganya kama alivyoambiwa, Trisha alifunga chupa vizuri kisha kutoka nje ya bafu akitingisha chupa hiyo akiwa amevaa blauzi pekee na kumkuta Joshua akiwa anavaa boksa kisha kuchukua kopo la mafuta na kuanza kujipaka. Sina mudi na wewe nishakuambia. Hata ukija uchi haisaidii. Joshua alisema kwa dharau akimtizama Trisha aliyekuwa akimfuata akiwa ameficha chupa nyuma yake.
Hivi kwa nini unanidharau hivyo mke wako? Trisha alisema mara baada ya kumkutia Joshua. Joshua aligeuka na kumtizama Trisha kwa mshangao na ghafla Trisha anyoosha mkono na kumpulizia dawa usoni mwake. Una matatizo gani wewe mwanamke? Joshua aliuliza akifikicha macho yake na Trisha alitoa macho kwa mshtuko baada ya kuona dawa haijafanya kazi. Trisha aligeuka na kuanza kuondoka na ghafla Joshua alimkamata mkono kumzuia. Trish, I'm sorry. Joshua alisema kwa sauti ya upole na Trisha aligeuka na kumtizama kwa mshtuko. Umesema? Trisha aliuliza kwa mshangao na ghafla Joshua alimvuta karibu naye na kumkumbatia. Nimesema I'm sorry. Wakati mwingine huwa ni mawazo yananifanya niwe na kauli mbaya. Joshua alisema kisha kusogeza kiuno chake mbele na kusugua mbao yake iliyotuna juu ya ua la Trisha. Joshua aliinama shingoni mwa Trisha na kuanza kuilamba na kuibusu taratibu. Trisha alihisi mwili wake kulegea kwa hisi na kujikuta kiaachia chupa na kuiangusha chini lakini haikupasuka. Joshua alishusha boksa yake kwa pupa kisha kumgeuza Trisha na kumuinamisha juu ya kitanda. Trisha aling'ata lipsi zake kwa hamu akisikilizia Joshua akipandisha blauzi yake. Trisha alilalamika kwa utamu akisikilizia mbao ya Joshua ikimuingilia na Joshua alianza kupeleka kiuno chake mbele na nyuma.